Niseme tu kwamba baraza letu la madiwani la mwaka 2025 litakuwa ni baraza la viwango, litakuwa ni baraza la kwenda spidi, litakuwa ni baraza la umoja na mshikamano, kwani naamini kwamba kila diwani ni mtu mzima na kila diwani anajua kuja kufanya nini na halmashauri. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni watoe hofu wananchi, tutakwenda vizuri, tutafanya kazi ambayo mnaitegemea. Naamini wananchi wengi wana matumaini makubwa, hasa baada ya kupita mheshimiwa mbunge wetu naibu spika Dr. Tulia Ackson, lakini vile vile wamekuwa na imani kubwa na matumaini makubwa na baraza hili la madiwani ambalo leo limeapishwa rasmi. Ndugu zangu madiwani, nipende kuwaasa na kuambia tumepewa vitabu vya maadili, kuna madiwani wengine wageni, naomba sana tukavisome hivyo vitabu, hata wale wa zamani tukasome, tujikumbushe maadili ya madiwani. Vitabu hivyo vina kanuni, vinatuelekeza kanuni za mikutano, lakini vile vile vinatupa namna gani diwani unatakiwa uishi katika maeneo ambayo unaishi kila siku, lakini uishi vipi na madiwani wenzio, wewe kama kiongozi mwenye dhamana na kioo cha jamii katika kata yako, ikiwa wale wananchi wako wanakutazama na kuangalia kwa mfano katika kata yako.
Mstahiki Meya wa Jiji la Mbeya, leo hii ndio mmepata fursa hii ya kuapishwa na kutawazwa rasmi kuwa meya wa jiji la Mbeya. Wananchi watarajie nini katika jiji la Mbeya? Matumaini gani wanapaswa kuwa nayo?
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amejalia kupata mimi nafasi ya kuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Ni nafasi nyeti sana, nafasi adhimu sana, ni nafasi ambayo unatakiwa kuwa kioo cha jamii, unatakiwa kuwa kioo cha wanambeya, wao wanakuangalia na kukuthamini meya unaishi vipi na ukoje. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini washukuru sana waheshimiwa madiwani wenzangu ambao wamenipa imani kubwa, wameonyesha imani kubwa na nyinyi mmejionea katika kura 49 nimepata kura 47. Kwa hiyo naamini ni hatua nzuri na wameniamini kwamba tunaweza tukaisimamia halmashauri vizuri. Lakini niseme tu kwamba kwa sababu tumepata mbunge ambaye tayari ni wa Chama cha Mapinduzi, mbunge ambaye ni mahiri, mbunge ambaye sifa zake kila mmoja anazielewa, ameanza kazi kabla ya kuchaguliwa. Naamini kabisa tushirikiana na mbunge wetu na mimi mstahiki meya, naamini kwamba baraza langu la madiwani tuko tayari katika kupambana kuleta maendeleo ya jiji la Mbeya. Niwaahidi wananchi kwamba sasa wataiona mabadiliko na sasa wataiona Mbeya sio Mbeya ambayo walikuwa wamezoea. Sasa Mbeya itakuwa ni jiji, ni jiji kweli kwa maana ya jiji. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba mambo yote yanakaa vizuri na tunaisimamia halmashauri vizuri na jiji letu linakwenda vizuri na kwa speed up. Kama vile ambavyo alivyokuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano miaka 5 kaibadilisha Tanzania, nia na madhumuni yetu miaka 5 tuibadilishe Mbeya iwe Mbeya nzuri, iwe Mbeya ambayo inaendana na jina lake la Green City.
Matumaini gani wananchi wawe nayo sasa katika kuzibaziba mianya mianya ambayo ina dalili dalili za kuwepo na rushwa na ubadhilifu mbalimbali katika jiji la Mbeya?
Hilo kwa kila kiongozi ambaye anaingia madarakani analielewa, na mimi binafsi niseme kwamba masuala sasa hivi ya rushwa kwa kweli tutaisimamia kwa hali na mali, kwa sababu ndio miongozo wa serikali. Na umeona hapa ndugu mwandishi, tumeapa kiapo cha maadili kwamba kusimamia hayo yote, kusimamia rushwa ni muhimu, kusimamia fedha za halmashauri ziende kwenye lengo linalotakiwa ni muhimu, kwa sababu ndio kazi ya serikali. Hatuwezi kusema tumekuwa viongozi au tumeingia halmashauri kwa tamaa ya kitu fulani. Hapana, tumeingia halmashauri kwa tamaa ya kuijenga Mbeya yetu. Kwa hiyo fedha ambayo inakuja itumike jinsi ilivyo na wananchi wapate huduma zao bila kusumbuliwa, kwa sababu tatizo linakuja la rushwa, msaidi mwananchi anaanza kusumbuliwa yule hivi pale hivi. Lakini tunataka sasa hayo yote yaishe, mwananchi apate haki yake, apate haki yake akiwa anajua kwamba hii ni haki yangu, na wananchi tutaelewesha kwamba wakipata matatizo waje ofisi ya mstahiki meya ipo. Kwa hiyo waje ofisini kesho, nakabidhiwa ofisi, waje ofisini, tutatatua matatizo yao na kero zao. Hilo kero la rushwa tunataka tuipige vita, tulisahau. Katika halmashauri sasa tunataka hiyo kitu tuisahau.
Ndani ya jiji la Mbeya kulikuwa na vyama tofauti tofauti ambavyo viliingia katika uchaguzi. Katika uadilifu, kutenda haki kwa wananchi wote, hilo likoje na utalifanya kwa uadilifu kwa kiasi gani?
Ndugu mwandishi, nikwambie tu kwamba kauli ya rais wetu inaeleweka kila siku anaposema kwamba kwanza maendeleo hayana chama. Lakini na sisi tunaamini kwamba kwa mfano ukichukulia hiyo kura za mbunge wangu kapata kura 75,000 na kitu. Kwa hiyo ni kura nyingi za wanambeya. Tunaamini kwamba wanambeya wote wametuchagua. Hata sisi tukiangalia madiwani sasa tunaamini kwamba madiwani sisi tumechaguliwa na wananchi, kwa sababu kata zote wenye viti wote wa mitano wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi hatusemi kwamba tunambagua mtu. Katika maendeleo hakuna kubaguana.
Uwe na dini gani, siwe dini gani, hakuna. Sisi tunaingia kwenye serikali kusimamia katiba ya nchi, unaingia kwenye serikali kusimamia kanuni za madiwani. Huwezi kuweza mambo ya kubagua bagua. Ubaguzi kwanza ni dhambi, hata kuikumbuka maneno ya Mwalimu Nyerere, ubaguzi ni dhambi ambayo itatukosti baadaye. Kwa swala la ubaguzi kwenye maendeleo hakuna. Aliyetuchagua, asiyetuchagua, mradi ni mwana Mbeya, maendeleo yetu kwa namna moja au nyingine yatamgusa.
Katika halmashauri ya jiji la Mbeya sasa hivi kutakuwa na chama kimoja tu, madiwani wote mmetoka katika chama kimoja. Je, itakuwa ni lile la kusema kwamba ndio kwa kila jambo au vipi? Hilo na wapaje matumaini wananchi?
Sisi hatuendi kwa, tunasema madiwani japokuwa tumetoka chama kimoja, lakini lazima tusimamie, hakuna ndio na hapana. Lazima tusimamie maadili. Ndio maana nimewambia, nimewakumbusha madiwani kusoma vitabu vya maadili, nimewakumbusha madiwani kuvielewa vile vitabu. Kama mahali pana mtu panamchanganya aje aulize. Tunachotaka sisi kuisimamia halmashauri kwa maana ya kuisimamia. Labda niseme tu mfano kama vile ambavyo alisema Mheshimiwa Spika wa Bunge, na hali itakuwa vivi, sio halmashauri ya ndio, hapana. Tunataka tusimamie kitu kimoja baada ya kimoja. Yaani niseme kwamba matarajio na matumaini yetu katika hii kazi kwa kweli ni makubwa sana. Mungu akitupa umri, nafikiri baada ya miaka 5 tutakuwa tunaelezana mengine hapo.
Umepata fursa ya kuwa naibu meya wa jiji la Mbeya, labda wananchi watarajie nini sasa katika maendeleo katika jiji lako la Mbeya?
Asante, naitwa Agnes Mangasila. Kweli nimepata fursa ya kuwa naibu meya. Niseme kwamba ni naibu meya wa kwanza mwanamke katika jiji hili la Mbeya. Wananchi wategemee ushauri wangu kwa meya aliyechaguliwa, mstahiki meya, kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye jiji letu la Mbeya. Nitamshauri vizuri na mimi nitakuwa sambamba naye, na hasa ukizingatia mbunge wetu ni mtu wa kupenda maendeleo, ni mtu mwepesi anayejihusisha na jamii kwa karibu sana, na kwa sababu mimi napenda sana utendaji wake wa kazi mbunge wetu huyu, nitaiga kutoka kwake.
Halmashauri ya jiji la Mbeya sasa hivi ni la chama kimoja na madiwani wote mmetokana na chama kimoja. Je, tutarajie kwamba kutakuwa na kila kitu ndio ndio ndio, kutakuwa hakuna hapana? Labda hivi ikoje, itakuweje yani katika uendeshaji wa baraza lenu?
Mimi niseme wazi tu kwamba madiwani wa safari hii waliochaguliwa ni madiwani ambao wako makini sana. Ndani ya baraza la madiwani tuna wanasheria, ndani ya baraza la madiwani tuna wahasibu, ndani ya baraza la madiwani kuna watu wa taaluma mbalimbali. Hivyo sisi baraza letu halitakuwa la ndio, bali litakuwa ni baraza la kupokea taarifa za wataalamu na kuzichakata na kuona na kuzikosoa vile vile na kuona namna gani ya kuzifanyia kazi.
Kwanza nakushukuru sana. Naitwa Afren Somba, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbeya mjini. Tulikuja kushuhudia uchaguzi wa serikali kwa maana ya meya na naibu meya, na niwashukuru sana madiwani kwa namna ambavyo wamepiga kura za heshima kabisa kwa meya ambaye mchakato ulianzia kwenye chama wakampitisha kwa kura nyingi, na sasa hivi wamekuja hapa kumthibitisha yeye na naibu wake meya. Kwa sisi kama viongozi wa chama tulikuwa hapa kushuhudia yale ambayo yanajiri na utaratibu mzima unaoendelea hapa. Tumekaa tu kama wageni waalikwa, lakini tulikuwa tunashuhudia kwamba nini kinajiri. Kwa hiyo tunashukuru na tunawapongeza sana. Kwanza nimpongeze meya ambaye ameshinda leo, ndugu Duru Mohamed, lakini nimpongeze pia naibu meya kwa kushinda katika mchakato huu. Mimi kama mwenyekiti wa chama na wenzangu kwa ujumla, matumaini yetu ni kwamba watafanya kazi hizi za baraza, watafanya kazi kwa namna kubwa kabisa ya hali ambayo wananchi wameamini, wamekiamini Chama cha Mapinduzi. Chama sasa hivi ni kimoja, baraza hili lote ni Chama cha Mapinduzi, meya ni wa Chama cha Mapinduzi, naibu meya wa Chama cha Mapinduzi. Ni tofauti kabisa na ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo matarajio makubwa sana kwa wananchi ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaleta maendeleo kwenye jiji la Mbeya. Hili jiji lilikuwa upinzani miaka 10. Kwa hiyo namna ambavyo sisi tunaamini kama viongozi wa chama, na hawa watakuwa wanasimamiwa na sisi moja kwa moja, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Madiwani walikuwa mchanganyiko, tunasimamia watu wachache, lakini zile ndio na hapana walikuwa wengi wao wakisema hiki hakuna. Lakini sasa hivi watakwenda kwa mfumo ambao sisi tunaamini kwamba wakikubaliana wanakubaliana kwa pamoja, wakisema hili hapana, wamesema wote kwa pamoja. Kwa hiyo jiji litapata maendeleo makubwa sana. Kuwa chama kimoja kama unavyosema haina maana kwamba hakutakuwa na maendeleo, zitakuwa ndio ndio. Hapana, hapana. Chama hiki Ni chama ambacho tunakiamini, Chama cha Mapinduzi, na madiwani hawa watasimama, watafanya kazi wao kama madiwani kwenye maeneo yao kama wananchi walivyoamini, lakini na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunahakikisha kabisa kwamba lazima madiwani hawa tuwasimamie sisi kama Chama cha Mapinduzi, maendeleo yafike kadiri matarajio na imani kubwa ya wananchi. Wamemwamini Dr. John Joseph Pombe Magufuli kama rais wetu, wamempa kura nyingi wana Mbeya, lakini mbunge wetu naibu spika Dr. Tulia Ackson walimpa kura nyingi. Hata sisi, hata hao madiwani wamepewa kura nyingi za kutosha za heshima, ndio maana baraza zima la madiwani wa CCM. Kwa hiyo imani kubwa ni kwamba sio watakuwa wanasema ndio ndio kwa sababu wao peke yao ndio wako kwenye baraza. Hapana,